Karibu Tuzo Online.
Wametoka, wasijisaulisha, wametoka. Hawamo, wasubiri mwakani. Mwakani mbali. Kanifurahisha sana Mukwala, namuombea dua awe na mwendelezo mzuri. Sisi ndo tunavyotaka vile. Kwa sababu ningechekia ndani. Wanajifanya Azam kulialia, kumbe wamekodishwa. Wangajifanya wananipiga, wana uchungu.
Na wewe ukaogopa kupigwa?
Ili kumuonesha bosi wameumia. Mechi yetu sisi Mona na Azam. Mona msimu wote tutokutana. Nataka nikawashauri bodi ya ligi, refa akawe zaka za kazi.
Yeye ndo achezee.
Atupunguzie makala. Mimi nilichofurahi Dese Mukwala kaenda kufanya vitu ambavyo mimi ninavyovihitaji. Afu mchezo twende kusurua au kufungwa.
Tatamani ungefungwa dabi.
Wachezaji watatafuta pa kutokea. Sasa waseme mimi sio Simba Spora, waseme sisi sio Simba Spora. Tunapoona panapovuja tutasema hapa hapa zibeni.
Tasema.
Simba Spora tuletee ujinga ule. Mijibwa wu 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 itaekwa hapa. Nakwambia jana yenyewe washukuru tu kadari ya Mungu. Umeona na mipango ya refa. Ule mpira kupata sio kuongezwa dakika 6. Nikasema kweli Azam timu ndogo rafiki yako. Yaani babu Zaka anajitetea tu kwa Namungo. Yanga akichukua pointi 3 kwetu sisi ni hatari. Tusubiri tu kadari ya Mungu na matokeo tu ya mpira. Hey! Yaani sisi tunaitetea huku. Wao ndio watakutuonesha udogo wao.
Tumepata pointi moja.
Eti tumepata pointi moja, alikuwa anakuja kuchukuaga hapa. Msimu huu tumejitahidi. Ai bwana. Ukibadilishana vipindi na Yanga, yani kachukua 3 na umechukua 3. Ukichukua 4 kwa Azam, unakosaje ubingwa? Pale Azam si Simba na Yanga, mashabiki mpaka viongozi babu. Si ndio maana timu ipo vile ile. Azam anakosa penalti ya pili, mashabiki wanaendelea kupiga ngoma.
Mashabiki kwamba wana enjoy.
Mwenye maumivu hawezi kunyanyua ngoma wewe. Wale wote wamekodishwa wale. Si wasinijue, watajua mnafiki yule.
Ulikuwa nini kwamba unatoka nje? Kwa hiyo ulienda kwa nafikiri.
Kaa hivi. Kapelo yangu nimeshusha hii. Natembea na nyata.
Mmekoma. Mtatuseme tena.
Nilipotoka nje kumaliza lile geti la mwisho nilicheka. Acha nicheke. Nikacheka. Nikamaliza kicheko changu chote. Wewe James Akaminko? Alimkamia Yusuf Kagoma jana mweupe. Huyo Idi Nado alimkamia mwanangu Kapombe jana mweupe, mweupe.
Weekend fulani hivi ambayo ilikuwa ni ya kinyama, kinyamwezi. Mnyama kule Arusha, Steve Dese Mukwala anapiga zake hat-trick kuelekea dabi. Ina maana gani? Lakini tukio la jana Azam FC kutolewa na Mbeya City kwenye kombe la FA ambalo kabla ya jana Zaka Zakazi alimposti bwana mdogo Zidane Sereri akisema kwamba malengo ya Azam ni kubeba FA na kama wanataka kubeba lazima wapate ushindi kwenye kila mchezo. Lakini jana maskini kwenye uwanja wa Azam Complex nyumbani Mbeya City wakafanya kile ambacho wamekifanya. Karibu sana. Of course pia kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Nipo na ndugu yangu Makochali. Kwema?
Kama kana makochali kama kawa rekodi.
Uzima tele.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Leo chungu cha tatu.
Chungu cha tatu kinaenda.
Kwangu mimi cha tatu leo.
Wengine wanaenda cha pili.
Wote tunafunga ila mimi cha tatu.
Cha tatu. Familia?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wapo poa kabisa. Sijui wewe na familia yako.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Fresh dogo Tuzo eh? Haina shida, haina shida. Ila kwa jirani ndo kuna shida. Kwa jirani.
Ushaanza kwa sema majirani. Kwa jirani?
Babu Zaka jana alikuwa anatia huruma.
Mimi nimeipenda hiyo ulianza nayo hiyo kwa jirani.
Ila unauma
Kwani nyinyi mmemfanya nini Azam?
Mimi nishakwambia Azam msimu huu malengo yake kuwafunga Mona wakubwa, au sikukwambia wewe?
Ana kamia wakubwa.
Sasa mimi nashangaa vipi Azam kutolewa na Mbeya City. Mimi nikuulize kitu kimoja, subiri nikuulize kitu kimoja.
Oh, jana anaweka kamiwa.
Azam ya msimu ulioisha, Azam na msimu huu, hipi Azam bora?
Msimu ulioisha.
Ha?
Msimu ulioisha si ilishika nafasi ya pili?
Wewe unaona bora kwa sababu imeshika nafasi ya pili. Ushanelewa?
Na alama ilizofikisha kwa msimu huu ni ngumu kuzifikisha.
Ile nafasi ya pili wameipata bila Prince Dube kama unakumbuka. Faisal Salum ndo mtengenezaji, Faisal Salum ndo mfungaji. Sasa hiyo safari hiyo wamesajili mastreka zaidi ya wawili. Umeona yule Blanco, wakina Saaduni, matokeo yake.
Kina Blanc kama ametulia tu. Mbeya City hao.
Hey. Babu Zaka jana anatia huruma.
Azam ana shida gani Azam?
Braza, yale ni malengo ambayo wewe mwenyewe unajiwekea. Ushanelewa? Yale ni malengo mwenyewe unajiwekea. Mimi nilikwambia malengo ya Azam msimu huu ni kukamia wakubwa. Na nikakwambia sababu zote mimi ninazo. Nikakutolea mfano mdogo tu. Haiwezekani uwe na malengo ya kuchukua ubingwa alafu mechi za ugenini unaacha pointi 12. Alafu timu zenyewe zote za kawaida. Unaweza kuchukua pointi 1 kwa Simba, unaweza kuchukua pointi 3 kwa Yanga. Unashindwaje wewe kwenda kwenye kubatwa kwenye ubingwa? Yaani wastani labda pointi 2 au 3. Unaachwa takriban pointi 9 au 10. Na ligi yetu naijua hii. Wewe pointi 9 10 Simba na Yanga wakupe kombe. Kwa Azam. Kombe lao ndo lilikuwa ni lile.
La FA.
CRDB. Na jana yenyewe washukuru tu kadari ya Mungu. Umeona na mipango ya refa. Ule mpira kupata sio kuongezwa dakika 6. Mimi nilikuwepo kabisa uwanjani. Penalti sawa ni sahihi. Penalti sahihi.
Ila dakika zilizoongezwa
Dakika sio sahihi. Dakika 6 game ya jana sio sahihi. Na Mbeya City wenyewe walimchelewesha kumfunga Azam. Alikuwa ipo wazi nyuma. Counter attack kila kishambuliwa Azam. Mbeya City wanashindwa kufanya utulivu tu. Ile mechi kupendaisha 2-0 au 3-1 au 2-1. Wenye Mbeya City tu wameshindwa kufanya utulivu.
wasingefika hata kwenye penati.
Hiyo penalti yenyewe si basi tu kwa sababu zile dakika 6 umeona, na hata ile tukio lenyewe watoto walichukulia ize sana kwa na mechi ishaisha. Hawakuweka umakini kwa sababu unajua Mbeya City wamepata goli juu dakika 65.
Wakaamua kushikilia bomba
Kushikilia bomba kwa mipango Mbeya City wewe. Wewe jana unatamani ile mechi kuirudia Mbeya City jinsi alivyokuwa anacheza.
kama yupo ligi kuu vile.
Huyo ya zaidi alimuonea Fabrice Ngoma tu. Jana mweupe. Huyo James Akaminko alimkamia Yusuf Kagoma jana mweupe. Huyo Idi Nado alimkamia mwanangu Kapombe jana mweupe, mweupe. Yaani Mbeya City wanaokoa kwa mipango. Mimi nakwambia mwanangu, lile goli waloruhusu Mbeya City walijua mechi ishaisha. Walijua mechi imeishaisha.
Isha.
Lakini mimi nakwambia ukweli. Ushansoma msimu huu. Umeona kwa Azam. Kombe lake ni hili.
Moja.
Hili. Kukamia wakubwa tu. Basi.
Nalo hilo ni kombe.
Kwao. Ndio maana wakisuluhu na Simba sherehe wiki mzima. Wakimfunga Yanga sherehe wiki mbili. Sasa sikombe kwao hiyo. We timu yenye malengo na unasuluhu na Simba unamfunga Yanga utafanya sherehe wiki mzima?
Bila shaka Babu Zaka sasa hivi atatulia, maana baada ya Namungo alisema tuache Namungo tuendelee na Simba.
Yeye endelee, yeye endelee, yeye mwache endelee. Wewe unafikiri wale wanaumia wewe? Wale hawaumii.
Au mi vipi bwana na yeye?
Nakwambiaje wale hawaumii? Wewe ukitaka kuamini kama wale hawaumii. Azam kapigwa goli mpaka dakika 63. Chuma haijachomoka. Chuma imechomoka kama ile penalti imepatikana kama dakika 64.
Na tatu. 94.
94. Umeona? Ngoma za Azam bado zinaendelea kupigwa, zinapigwa tu jukwani. Azam anakosa penalti ya pili, mashabiki wanaendelea kupiga ngoma.
Mashabiki kwamba wana enjoy.
Mwenye maumivu hawezi kunyanyua ngoma wewe. Wale wote wamekodishwa wale. Wewe una maumivu. Wewe angalia Benjamin Mkapa pale. Wewe ukose penalti ya pili, tunajua kabisa mtu anaenda kumaliza shughuli, ngoma unanyanyuaje?
Kwamba mashabiki wa Azam huku wamekosa penalti ngoma inaendelea vile vile.
Hakuna mwenye Azam, ndio maana lile timu naliona vile hamna anayeumia. Hamna anayeumia. Chamasi. Unajua kabisa CRDB ngumi jiwe haumo. Ngumi jiwe haumo ujue CRDB.
Ukipigwa umepigwa.
Inawezekana vipi wachezaji waenda kucheza chini? Mchezaji gani wa Mbeya City anaweza kufikia mshahara wa Idi Nado? Mchezaji gani wa Mbeya City anaweza kufikia mshahara wa Foba? Mchezaji gani wa Mbeya City anaweza kufikia mshahara wa Chilambo? Nani? Wa James Akaminko? Wachezaji wanachezaje chini? Mimi kama ningekuwa bosi wa Azam, mwezi huu mshahara hamna. Benchi la ufundi mpaka yani mastafu wote hamna mshahara. Wote hamna mshahara.
Sasa waishije sasa bila mshahara? Waishije bila mshahara?
Ili waumie au waumii? Kwa sababu mtu anaenda Azam kila kitu anapata, sasa anaumia vipi? Chama lake kwa linafanya vizuri, yeye anaumia vipi? Yes ana.
Chama lake lipi? Chama lake si ndio inakuwa Azam?
Sasa pale Azam si Simba na Yanga, mashabiki mpaka viongozi babu. Si ndio maana timu ipo vile ile. Wao wanavyofikiri wale Azam ingekuwa Azam wewe. Kwa utajiri alikopo na Azam hapa nani alikopo kumsumbua Azam? Simba na Yanga nani alikopo kumsumbua Azam?
Akiamua kutumia hela sasa hapo.
Sio kutumia hela, hata quality ya kuleta wanamume. Pale Azam kuna wachezaji Simba na Yanga sisi hatuna, lakini viwango vyao vinashuka kwa sababu gani? Timu haina pressure. Mwangalie sasa hivi Duchu. Mwangalie Duchu. Duchu kacheza juzi tu.
Pia anamuasist
Kacheza vizuri mchezo huu mmoja. Angalia anavyoimbwa. Kwa sababu gani? Hizi timu zina pressure. Sijui unanielewa kitu alichokifanya ya zaidi ile mechi ya dabi ile. Umeona dabi ya Mzizima. Umeona tulicheza sisi Simba na Azam, alichokifanya ya zaidi. Yaani kile kitu kama mchezaji wowote wa Simba anaenda kufanya aiza kwa Azam kwa Yanga, wiki mzima makala anaandikiwa yeye.
bonge la mchezaji.
Bonge la mchezaji. Kwa sababu gani? Hizi timu zina pressure.
Kwa kumbe Azam inawezekana wanakosea baada kushangilia sare.
Hamna pressure, hakuna pressure. Azam hakuna pressure. Malengo ya Azam msimu huu ni kumfunga Simba na Yanga basi.
Na kwa Simba kashashindwa. Na kwa Simba kashashindwa.
Kashindwa, sisi tumechukua pointi 4 ndo target ya ubingwa. Yaani ukitaka kuchukua ubingwa, umeona ligi ya ndani, ukiweza kuwapiga size ya kati, si ndio? Ukibadilishana vipindi na Yanga, yaani kachukua 3 na umechukua 3. Ukichukua 4 kwa Azam, unakosaje ubingwa? Ndio maana hatima ya ubingwa wetu sisi anao Yanga tarehe 8. Unanielewa? Maanake Yanga akichukua pointi 3 kwetu, kimahesabu Yanga akichukua pointi 3 kwetu sisi ni hatari.
Kimahesabu hesabu.
Tusubiri tu kadari ya Mungu na matokeo tu ya mpira. Lakini tunatakiwa sisi tumfunge Yanga kimahesabu.
Sasa bwana mimi nautaka.
Na utaka Kwa sisi kwa Azam sisi kwa mahesabu yetu sawa.
Ikitokea huko kadali mbele fresh, ila huu nautaka.
Lakini yeye anaendelea kuichambua mechi mpaka leo. Ipo siku tukikutana na Azam, mimi nitashauri mona bodi ya ligi filimbi wampe zaka za kazi.
Achezeshe mechi
Achezeshe zaka za kazi. Kwa sababu anaweza akatupunguzia makala baada ya mechi kuisha.
kwamba riziki achezeshe anavyotaka.
Alisika achezesha anapotoka mechi imeisha, anaweza akatupunguzia makala. Wakajali michezo inayofuata. Sasa wewe kama unaweza kutumia zaidi ya nusu saa kuandika makala ya Simba na zaidi ya masaa mawili kutafuta makosa ya Simba, kwa nini usiende kukaa na wachezaji kwenda kuwakumbusha umuhimu wa mechi ya Mbeya City? Wewe unadili na Simba tu. Wafu huku nyuma papwazi nyumbani. Wewe unajijua kabisa kwenye ligi hamna kitu, shirikisho hamna kitu. Haya, CRDB nenda katoe ukungu, ndo vile. Mimi nilikwambia Azam msimu huu kombe lake kumfunga Simba na Yanga.
Kwa hiyo unamaanisha kombe lilobaki moja sasa, mechi inayofuata na Yanga.
Azam sasa hivi kabakisha kombe moja tu. Kabakisha mechi na Yanga tu basi.
Akimaliza hapo msimu
Basi. Tena ukitaka kuamini ninachokwambia, mpaka nakutana na Yanga. Hapa kati hawezi kuchukua pointi zote hizi za kwenye ligi. Kama kuna michezo mitatu, katika michezo mitatu anatoka miwili. Nakwambia anaacha pointi 4 au anaacha pointi 3. Huko huko ugenini. Utanikumbusha mimi.
ila akienda kucheza na Yanga
Utaona. Wiki mbili uwanja unawashwa taa pale. Taa zizimwi.
watachezea Mkapa.
Kamera zitafungwa mpaka nje ya uwanja.
Watachezea Mkapa.
Na mijibwa wu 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 itawekwa pale. Nakwambia ndio kombe lao hilo. Lakini akutana na Mbeya City safi tu. Hawana shughuli. Si umeona? Nani hajacheza jana? Faisali peke yake, mwingine nani nitajie?
Kwa hiyo timu yani tunacheza
Labda Faisali ndo injini.
kwa daraja la Mbeya City.
Akikosekana yeye ndo nani.
Yani kwa daraja la Mbeya City.
Ila wewe mechi za Mbeya City na Azam si zote hata kabla hajashuka zinakuwaga ngumu Miraji.
Juzi nimemsikia babu Zakazakazi anaichambua eti mechi ya Namungo. Safari hii tumejitahidi kwa Namungo, tumepata pointi moja. Nikasema kweli Azam timu ndogo rafiki yako. Yaani babu Zaka anajitetea tu kwa Namungo kupata suluhu. Eti misimu miwili alitupiga hapa. Nikasema kweli Azam rafiki yangu timu ndogo. Hey, yaani sisi tunaitetea huku. Wao ndio wanakutuonesha udogo wao.
Tumepata pointi moja.
Eti tumepata pointi moja, alikuwa anakuja kuchukuaga hapa. Msimu huu tumejitahidi. Ai bwana. Nikasikitika sana. Kocha yake akaenda kumjibu huko. Tumalize sherehe za Simba.
Na kocha alimind mechi na Namungo.
Sasa ni kweli alikuwa anaona. Inakuwaje tuna suluhu na Simba sherehe wiki mzima? Wakati pointi zile zile hazipo uwanjani.
Wachezaji akili hazipo uwanjani.
Washacheza na Simba wamepata suluhu wamemaliza. Simba Spora tuletee ujinga ule.
Mmepigwa hapo mnaendelea kushangilia. Oyo oyo oyo.
Yaani sisi tumemfunga Yanga tunataka kombe, eti tuendelee kushangilia afu mbele tuna mechi ya ligi. Afu mchezo tuende kusuluhu au kufungwa.
Tatamani ungefungwa dabi.
Wachezaji watatafuta pa kutokea. Watatafuta pa kutokea. Sisi tukicheza na Yanga tumetoka pale King Faida katurusha, kesho tunamtania Yanga tumemaliza. Kwa sababu ligi haijaisha. Na tunajua ligi ya msimu huu ipoje. Kuna kipindi hii ligi itapokwenda mbele, michezo ikibaki katika michezo 6 7 itagawanyika kama bahari ya Shamu.
Vita vita.
Kuna watu wanataka kukimbia kushuka daraja, kuna watu wanakimbia Big Four, kuna watu sisi ubingwa tushajitenga, sina Yanga.
Kwa daraja. Na Simba Sport umeona balaa lake Arusha.
Nimeliona Dese Mukwala.
Ulisema mechi itakuwa ngumu ile.
Usumeiona? Watu wamekuja, watu wamegonga, tumewawai. Hizi timu ndogo ukitaka kuharibia malengo yao wawai. Piga kipindi anajitafuta, piga. Kiwanarudi kipindi cha pili anajitafuta, piga. Ai, ai, ai.
Hapo ndo unatulia.
Hata ule ushamba wachezi. Ule kulala, sijui kukurukia kichwani, hafanyi tena. Wanaona milioni 50 ile.
Acha iende.
Shayuka. Mimi nilichofurahi Dese Mukwala kaenda kufanya vitu ambavyo mimi ninavyovihitaji.
Ukipata nafasi tumia.
Kaenda kupata nafasi tatu, katumia tatu. Kafika sehemu ambayo beki afiki, kafika striker. Kanusa. Hii ni hatari. Goli la tatu ile kanusa. Kama Inkibi Sawala, Elie Mpanzu aliosimamisha vita ya Goma. Kaona kabisa anaenda kuisimamisha tena vita ya Arusha, Coast na Simba. Mimi naenda kuokota silaha, naenda kuzichukua zile magazine, naenda kuzifukia.
Namalizia.
Kae naenda kumalizia tu.
Shughuli
Mimi nataka striker kama yule. Mimi nampenda striker anayefunga goli la karibu kuliko la mbali. Maana yake anakaa kwenye position yake.
inayotakiwa.
Huko mbali wachio kina Mpanzu. Wewe nusa hatari za ndani. Sio, unanielewa? Yeah. Kanifurahisha sana Mukwala. Namuombea dua awe na mwendelezo mzuri. Sisi ndo tunavyotaka vile. Kwa sababu tunatengeneza nafasi nyingi, wanakosa magoli ya wazi. Ushanielewa? Tukiwakumbusha tunaambiwa sisi sio Simba Spora. Wakati mchezo wenyewe unahitaji makumbusho. Ndio maana kuna benchi la ufundi. Ndio maana kuna mashabiki. Ndio maana kuna wachambuzi. Yaani ule mchezo wenyewe kwanza ni wa makosa. Kwa hiyo kitu cha kosa lazima ukumbushwe. Ukikumbushwa unaambiwa sio Simba Spora. Sasa waseme mimi sio Simba Spora, waseme sisi sio Simba Spora. Tunapoona panapovuja tutasema hapa hapa zibeni.
Nasema. Kwa hiyo ni mechi ya kwanza, pengine unaweza ukasema unaipa 90% labda kwamba Simba nafasi walizotengeneza wameenda kuzitumia kwa ufasaha.
Ya. Nafasi zimepatikana. Nafasi zimepatikana nne, moja la Dakisha Sambi. Mona alipiga off target, tatu Dese Mukwala akaeka zote kambani.
Zote kazitumia.
Yeah. Mona mimi nataka kama mimi ndo nachopiga kelele.
Na ndio ulichokuwa unapiga kelele Ateba mwanzoni na Mukwala, kwa nini hamfanyi hivi?
Kwa sababu gani? Msingi bora ule ambao unaojengwa wewe mwenyewe ukiwepo. Mona sisi ndo tumebeba. Mona ukanda wa CECAFA wote. Sisi ndo tumebeba, timu zote zipo mgongoni.
Katika mashindano ya kimataifa ngazi za vilabu. Sasa kama una timu ambayo yenye ukali mbele, wewe unatarajia itakuwaje mbele ya safari? Au tunataka kila siku sisi tuitwe mwaka robo? Tunahitaji sisi sasa hivi tuitwe mwaka nusu.
Msogea tu.
Tuitwe mwaka nusu.
Mwaka nusu inapatikanaje? Mkwala tumia nafasi.
Mwaka nusu unapatikana vipi? Mukwala tumia nafasi, Ateba tumia nafasi. Mimi kwenye kiungo sina shida sana. Umeona? Kwenye kiungo sina shida sana. Hata timu hata
Kagoma na ngoma, Mavambo, yoyote fresh.
yeyote akianza fresh. Umeona, inategemea na mahitaji ya mechi. Umeona mechi inahitaji nini? Ushanelewa, mapambano zaidi, inahitaji midfield tatu, inahitaji midfield mbili. Fadlu mwenyewe ndo anajua kwenye uwanja wa mazoezi. Umeona, siku anaweza Fabrice Ngoma akamka vibaya, mabadiliko ya haraka tia Mavambo. Ushanelewa? Shida kubwa sisi kwenye safu ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji sisi ndo shida. Nyuma sina shida sana ingawa magoli ya marudio. Umeona, lakini umeona ni vitu ambavyo ukikemea vinaweza vikarebika, yani wakarekebishika.
Rekebisha.
Shida mbele. Shida ipo mbele kule kwa kina Ateba kule.
Mbele. Na watu baada ya Mkwala kufanya kile ambacho amefanya akasema twende na dabi naye nini huyu tuanze naye.
Mukwala. Mimi yoyote ataanza kwenye dabi.
Ateba na Mkwala.
Yoyote ataanza kwangu sawa. Kikubwa tu nawakumbusha akipata nafasi watumie.
Tutakuja kupiga stori za dabi siku nyingine, lakini kuna hili jana ilikuwa birthday ya Mavunde. Aziz Ki akaposti picha ya Mavunde akiwa na yeye mbele, Mavunde nyuma, wanasalimiana na mashabiki wa Yanga. Akasema zawadi yako itapatikana tarehe 8 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kiwango ambacho Aziz Ki amewaka sasa hivi, alafu katoa ahadi kwa Mavunde kwamba kuna zawadi tarehe 8.
Sawa, muda utaongea. Muda utaongea.
Alafu nyewe Simba mmekuwa mnakwepa sana mambo ya dabi msimu huu.
Muda utaongea. Ubaya ubwela hujahitaji sana maneno eh. Muda utaongea. Brother, si tunaenda kupambana. Tunakwenda kupambana.
Pambana.
Ubaya ubwela uhitaji sana maneno.
Ndio maana mnawaacha hao waongee sasa hivi.
Muda utaongea. Muda utaongea. Acha leo tumalize ya zaka za kazi.
Neno gani kwa bwana Zaka Zakazi?
Mechi yetu sisi Mona na Azamu. Mona msimu wote tutokutana. Nataka nikawashauri bodi ya ligi refa akawe zaka za kazi.
Yeye ndo achezeshe
Atupunguzie makala. Mona wajali mambo yao. Kwa sababu hakuna mtu asiyopata faida na mama refa. Jana simuona zimeongezwa dakika 6. Hawajapata faida. So amepata penati.
kwenye hizo dakika za nyuma.
Sasa nani asiyopata faida na marefa wetu? Nani? Nitajie timu gani? Mechi haikustahili kabisa kuongezwa dakika 6 ile. Imeongezwa dakika 6. Umeona penati sawa ya halali, mimi sikatai kabisa ile penati. Ni kweli ya halali. Lakini ule mpira mimi nilikuwa uwanjani. Mimi sikuangalia marudio kwenye TV, nilikuwepo kabisa uwanjani live.
Live.
Babu Zaka Zakazi anawapoza wachezaji wake mwenyewe machozi huko anamtoka. Nilikuwepo uwanjani. Naondoka pale Chamazi mimi kichwa chini nachekelea moyoni. Endeleeni na nakala sasa. Endeleeni kuandika makala.
Hasa wewe kichwa chini ulikuwa unaogopa nini? Ulikuwa unaogopa nini kwamba unatoka kichwa chini?
Si wasinijue, watajua mnafiki yule.
Kwa hiyo ulienda kwa nafikia.
Kaa hivi. Kapelo yangu nimeshusha hii. Natembea na nyata.
Mmekoma. Mkatuseme tena.
Nilipotoka nje kumaliza lile geti la mwisho nilicheka. Acha nicheke. Nikacheka. Nikamaliza kicheko changu chote. Nilicheka kwa sababu ningechekea ndani. Wanajifanya Azam kulialia kumbe wamekodishwa. Wangajifanya wananipiga, wana uchungu.
Na wewe ukaogopa kupigwa.
Ili kumuonesha bosi wameumia.
Mtu wa mfano katokea huku.
Mimi si unajua mimi sipendagi maugomvi maugomvi, mimi sipendagi maugomvi maugomvi. Na mimi hapo mbali sana. Watu wananijua mimi, wananijua vizuri kama mara moja sio vitu vyake hivyo. Wananijua vizuri. Ndio maana kuna clip moja tulitengezaga Zanzibar. Mama Kizimkazi ile kama tunazinguana hivi na mashabiki wa Yanga. Wanaonijua mimi walinifokea sana.
Akajua ndio ulikuwa serious.
Wakaniambia mbona so hivyo tunavyokujua. Nikawaelekeza, lakini wakaniambia usijaribu kurudia iko kitu. Usijaribu. Ni kweli kitu alichokiongea cha maana, kwa sababu
Kinaweza kukumotivate ukawa ndio hivyo.
So mbanga zangu. Kwa hiyo acha tumalize ya zaka za kazi. Wametoka, wasisaulisha wametoka. Hawamo, wasubiri mwakani. Mwakani mbali.
Miraji anasema wametoka hawamo. Azam FC wametoka kwenye CRDB Confederation Cup mpaka mwakani. Waendelee kuandikia makala tena mnyama. Tuandikie maoni yako wewe, hili tukio ambalo limewatokea Azam umejisikiaje? Ni kweli wameponzwa na sare ambayo alipata kwa mnyama, au Miraji anatupanga tu na unafiki wake ambao alienda kufanya kwa Azam FC? Anasema ameenda kuchekea nje baada ya mechi kuisha. Asante sana kwa wale ambao wanaendelea na mfungo mwema kama ndugu yangu hapa Miraji, na wengine wataanza Jumatano kwa Wakristo. Basi Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki juhudi zetu ambazo tunazifanya kila siku. Na mimi nikutakie majukumu mema Miraji.
Na wewe pia, na wewe pia, na wewe pia.
Asante sana.